Nia nasikia wachukua ume za watu kweli. Ula niambie nia bwana. Haya mambo kweli.
Kelele ya kwanza kwa misi yake, kelele ya pili kwa misi yake, kelele ya tatu kwa misi yake.
Kipindi Sakata, mpenzi mtazamaji, itakuwa kiendeshwa na mimi na wenzangu watangazaji, mtaziona sura mpya. Ni kipindi kinaitwa Madoido. Madoido ni visanga vinapatikana katika miji mbalimbali, maeneo mbalimbali, lakini siku ya leo tunakuja hapa tunakutana na hawa, naweza ni wajomba, wengine ni wadada, wengine ni warafiki zangu. Niko na jina lako nani?
Ndio.
Sema sauti. Nia.
Ndio.
Una nia nzuri we.
Of course.
Aya, na niki upande wangu wa kushoto nikiwa na Cindy Lekel.
Sindile
Mpenzi mtazamaji, wewe Nia kwanza. Mimi Nia nimesikia sana Nia, wananiambia Nia, Nia nasikia wachukua ume za watu kweli.
Bwana unataka
Ula, niambie Nia bwana. Haya mambo kweli.
Kelele ya kwanza kwa misi yake,
Kwani maisha ya sasa mume wa mtu anachukuliwaga jamani? Eh.
Sasa unachukua tu. Sasa kwani umchukue? Yaani kule anakuwa ameminywa, ameteswa mpaka umchukue. Sio mazambi mwenzangu.
Mwenyewe nashangaa. Ndo kwanza nasikia kwako.
Ehe.
Huyo mume wa mtu nitaanzaje kumchukua jamani?
Kwani hapa kuna funzo gani ukisema umechukua mume wa watu? Au juu na uenda unaona ngoja nigeuke kwanza. Yaani kweli mwe mnachukua mume za watu jamani.
Sababu tuko wazuri. Mume wa mtu hawezi kukupenda ukiwa uko mbaya. Ndo maana yake.
Jamani. Yaani
Lakini hiyo picha haijawahi kupatikana ya eti tuna mume wa mtu pembeni wao, sijui ametuona tunatembea naye, wanaongea tu.
wanasema macho yenu yanatisha. We, sikia sauti ya amani.
Jamani.
Wewe unaona utakwenda na maji tu.
Ndo.
Kipenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe. Ni Madoidoi waume za watu. Tumeanzia kwa Nia. Basi na wewe you are ready.
I'm ready. Uh-huh.
He.
kelele ya pili kwa misi yake.
Sasa Nia, niambie hivi maisha yako hapa, naona umekaa hizi nywele zako hizi zinaweza zikawachukua hata ume za watu. Maisha yako, unasoma, unafanya kazi?
Well, actually mimi nilikuwa nafanya kazi ila kwa sasa hivi nimestopisha kwa sababu ya corona.
Ndio. Corona ndio imefanya msimamishe.
Yeah, ndio.
Na wanaambia unatoka sana, unatoka out.
Yeah, sometimes unajua ukiwa, yeah.
Vitu yako lazima uenjoy.
Lazima uenjoy.
Mhm.
Money.
Maisha yenyewe mafupi.
Ela. Yeah, na umri wetu wenyewe unaruhusu.
Aha.
Okay, apart from that mimi niko mama watoto wawili. But kuenjoy sometime kunahitajika.
Lakini hao watoto walipita wapi? Mbona dada ukingali safi sana.
Yeah. Kuenjoy pia muhimu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo wewe waliotuambia sakata tuwatafute nyinyi, na tuko tunasakatisha kweli.
Eh bwana.
Hata nyinyi ni timu, maanake nyinyi wajanja sana. Lakini twende kwenye serious kwa kweli.
Mm.
Tuambie zenu kweli.
Ndio.
Wanaume hawalalamiki. Kwa nini wanawake ndio wanalalamika? Toweni ujumbe basi, bora msemi.
Mimi naweza nikasema inakuwa ni mtu hajiamini na uoga tu. Sababu kijiamini na hauna uoga, hata akienda huko utasema tu lazima hapa ndo atarudi, hapa ndo kwake na mimi ndo wake.
Uwanja wa ndege ni hapa au ni uga wao?
Mm.
Ni uoga wao tu sababu
Yeah. Yeah, kujiamini muhimu kweli. Yeah, ukiwa unajiamini.
Sasa kwa nini na mwe msubutu mkiona mme wa watu wanasema mna
mwenyewe ndo anakufata. Wewe utamfuata mume wa mtu? Yeye ndo anakufata mzuri, nimekupenda, unajua ule atajua tu. Mimi sitaki matatizo, atajua tu.
All in all, au waume wa watu kwani wanaandikiwa kwenye sura kama mimi ni mume wa mtu au kuna uniform wakija kutongoza wanavaa.
Chini chini tu. Anaminyua kale kakitu hapa. Anaweka mfukoni.
Anakatoa.
Yeah, ndio hivyo.
Jamani, yani mwamko mnatuambia kwamba sisi tuko wa roho au tuna huna huna, yani kila kizuri tukiona tunakivamia tunataka
Yeah, kwa sababu wewe
kuna provocation. Mimi nafikiri nini unakuwa ni asikia nikwambia unakuwa umesha nikalkule, huenda rubini napewa nyumbani.
Amna. Wewe kama mume wa mtu, si una mke wako, hasa kule nje unafuata nini?
Au umechunguza? Nje.
Ndio.
Mimi sifati, lakini kuna vishawishi. Ndio maana wanasemaga wanaume tumekaa kama simba.
Amna.
Unapita kaswara kamepita utaka lakini wanaume ni lazima wajiheshimishe. Ila hii provocation jamani, simamisheni.
Hapo nikirudi nyuma nilikusikia wanasema wanawake ndo wanalalamika sana, sio wanaume.
Aha.
Naweza nikasema tu maybe ni uongo kwanza, hatujawahi kuchukua waume wa watu.
Aha.
Alafu cha pili nikikwambia ni vya mdamu, kupendwa sisi ni vya mdamu.
Ndio.
Sawa? Na kupendwa ni vya mdamu.
Yeah.
Yaani ni timu nzima. Yaani mwe mnapendwa. Kwa hiyo mnapendwa hata wale walishapenda wanajikuta wamejidanganya.
Yeah.
Tunaona kuanzia ujombani gisi wanapendwa, umamani, na isitoshe ukija kuona Mungu ndio hivyo katujalia, angalau
Yeah.
Mimi nafikiri kuna watu mko mnajibu.
hatuko wazuri sana.
Amna.
Kelele ya tatu kwa misi yake.
Sasa Nina, wewe unawaambia nini hao wanawake? Unajua kuna wanawake wamezungumza kwamba kuna wanawake wanachukua waume za watu.
Ndio.
Mpaka hata mwimbaji mkubwa sana DJ Kopa alisema waume za watu mkibaki nyumbani kwenu hatuto. Kwa hiyo na wale wake zenu wawafanyeni vile wanawake wa nje wanayo
Yeah.
Kasema ukweli.
Yeah.
wangestahili kufanya. Unawaambia nini wewe? Niambie. Hao wanawake wanalalamika na wanaume utuambie basi, tusikae tuna kapua kapua macho.
Wanawake wanaolalamika, actually naweza nikawaambia like first of all kujiamini ni muhimu, na pili, mume wako akifata nje, kaa chini ufikirie ni kitu gani nachokosa mimi ama ni mapungufu gani nayo mimi mpaka mume wangu aende kufata nje, naelewa. Yeah. So nafikiria ya kwamba mume mpaka atoke nje, kuna vitu vyenye apendezeshi navyo ndani, ndio maana anatoka nje. Yeah. Na wanaume mimi siwezi nikawapa ushauri wowote kwa sababu najua ni viko kwenye damu yenu. Hata uweje na mke wako mmekaa sijui miaka mingapi, miaka mingapi, mko vizuri nini, ile kutoka nje lazima. Yes.
Yaani sisi tunaka ya Rabbil Alamin, Mungu tusamehe.
Of course, yeah.
Yaani mimi nafikiri sasa na nyinyi wanawake hapa umemwambia mwanamke, kwa kweli ninaposikia mafunzo malengo yetu wasikie na waambiwe ujumbe umefika. Sasa si wanaume wanatuambia nini? Hao wanawake umewambia wajifikiri.
Tulieni.
Yaani umeuliza swali, huyu nafikiri atajibu.
Yeah.
Wajiulize kwa nini wakakutafute wewe. Huenda anasikia tangazo, umejitangaza kwamba we ni maarufu, afu kila mtu anataka aje ajaribu. Ila wao wanasema ni kweli. Wanaume unatuambia nini?
Naweza tu kuambia niseme, sababu mwanaume huwezi ukamchunga kwanza. Alafu niseme tu labda tu niwaambie watulie na wake zao.
Watosheke na kule.
Na kimoja tu. Lakini dini iliruhusu pale anapokwenda nje labda ana malengo fulani kwa ule anataka aoe.
Sisi Waislamu nakwambia, naam.
Sasa huku dada akisikia ndo tena mcharuko umeanza. Mwache kwanza umuone mpaka mwisho wake wapi, ataoa au ndo zile za kwenda kudokoa anarudi, anadokoa anarudi.
Naam, mpenzi mtazamaji, katika mfululizo wa vipindi vyetu tutakuwa na kipindi cha kwa nini ndoa Ulaya hazidumu, na huenda itakuwa ndio sababu hiyo hiyo, ila sitoenda bila kuchukua hata dakika kidogo kusudi watu watayasikia mengi. Tutawaarifu wanaume tuweze kuchukua baraza gurudumu la sakata iwe ni malafa ya kuweza kutoa fikra kwa pamoja. Sasa mwe nimekagusi shaka kakitu kameingia, tumedokeza, lakini si ndio sababu ndoa Ulaya hazidumu,
Hapana, ndoa hazidumu Ulaya, ni mengi tu sana ukiyasikia.
na hayo ndo tutafuatilia, ni mengi sana.
Yes.
Ndio.
Mojawapo anayetufuata kwenye saka moja tu, na inaweza ikaleta mengi,
Moja wapo kwanza inayosemekanaga sana kupigania hiyo pesa ya watoto.
sio mapenzi.
Kupigania kwanza hiyo pesa ya watoto. Cha pili, adabu hamna.
Yani utamaduni tumesahau, yani kujua aliyooa na aliyoolewa, ndio nataka kuzungumzia hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio kweli.
Ndiyo kabisa.
Tufanye nini sasa ndoa ziweze kuwa na nguvu?
Naona tu ni kuzidi kuambia mashehe Wazidi kuwaombea dua na
Waombe dua.
Dua tena.
kuongea sana kwenye mihadhara, ndio yani kwenye mihadhara sana wakiwa wanaongelea mambo mengine, lakini wasio wanakosa pia kuongelea hiyo ya ndoa, ili naona labda wakina mama itaweza ikawapa nani fulani.
Kualika yani. We ni kuitika tu.
Ndiyo, yeah. Kwa sababu mi Ulaya sioni ya kwamba kuna ndoa, yaani watu wanaolewa off wanaoa kwa sababu ya fashion tu. Ndiyo, yes.
Modo kilichovuma.
Hapa Ulaya ndoa zilikuwa enzi hizo za bibi zetu na babu zetu. Yeah, mi mpaka na take time kukaa hivi, sitaki kusikia maneno ya ndoa ni kwa sababu ya hivyo.
Umechoka yani?
Yani nimechoka kabisa.
Kumekuwa nini jamani? Wamekudhulumu hela au ndo Beti amechukua
No, sio katika kudhulumu hela, hivyo pia vinachangia, ila
au ni baridi?
hamna, sio baridi nini. No, sio kudhulumu pesa, hivyo pia vinachangia kutokana na pesa za watoto nini na nini, but maybe ni kwa sababu mimi kivyangu niliolewaga nikingali mdogo, nilikuwa sijawa na ile experience.
Kaolewa hapa eh?
Yeah, ndio. But kwa sasa hivi jinsi ninavyokuwa na naona hakuna ndoa yenye yani inanitamanisha na mimi kusema kesho kesho kutwa na mimi nataka niolewe. No.
Kwa hiyo umeamua kuwa bacheli.
Na amua zangu kuwa hivi kabisa, nachukua muda wangu. Labda inshallah iko siku Mungu anaweza kanitumia na mimi ule mwenza, but kwa mpaka sasa hivi sijaona kabisa.
Sasa wewe niambie, kisanga gani ulishapata maisha?
Kisa kama hivyo unavyosema kuchukua waume za watu wanaona.
Kumbe ni jamani, kumbe ni bei. Kwa kweli kwa malengo yetu, lakini ni kila mtu tutamuuliza hivyo.
Yeah.
Sasa wewe wanasema kweli, mnasikia unalisema mwenyewe. Ndio kisanga hicho.
Yeah, ishagawahi kunitokea. Yes.
Ulimjibu nini huyo mama?
Adili na mume wake, kwani mimi ndo nimemuita?
Ndio ulivyomwambia. Na kikawa kisangaje?
Of course. Kisa akamalizana, mume akanambia atamalizana na mke wake na ikaishia hivyo hivyo.
Yaani waliwafuma.
Hawajawahi kunifuma hiyo haito.
Ndio kisanga maana yake
No. Yeah.
kwa kweli ni kwamba tu visanga ni vingi, na tunataka muambie kaneno kamoja kwenye televisheni yetu, mkiwaambia wa subscribe, na kama mna chochote cha kutuambia basi karibuni.
Tunaweza tu kuambia wanaotuchukia Mungu awajalie waje kutupenda, na wanaotupenda Mungu awajalie wazidi kutupenda, sababu tabia hizo wanatupa wala hatuna sisi. Wanaongea, tunajua mtu ukishapendwa sana au ukifanya kadogo tu watu wanakufuatilia au wanataka wajue huu ni nani au nini. Kuna wengine huku roho zinawauma, basi ataamua kukusemea tu uongo otoleli akuchafulie tu, lakini sio hivyo. Sisi tunawapenda wote.
Sio hivyo. Naam, mpenzi mtazamaji, sijui dada ni nia yeye atatuambia ni hayo macho yako we.
Mi kwanza kwenye maisha yangu sijawahi kufikiria kama nina ma-enemy. Nawachukuliaga wote tu kama mafans. Unaelewa? But yeah, nawapenda tu wote wote, nawapenda, nawapenda sana.
Leo unaambia bats na unawapa yambi, unaambia nawapenda sana, na yule anakuchukia unamwambia asante.
One love. Anayenichukia nampenda vile vile, maana maisha yenyewe mafupi, haujui ya kesho kutwa.
Kweli.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, unafuata kipindi chetu Sakata katika vipindi vya Madoido, tukisema kwamba hatuna la budi na tunatoa shukurani za dhati kwa wale wote walitupokea katika kipindi hiki, na hapa nikisema usisahau kusubscribe. Na wenzetu tulikuwa ni da nani na
Nana.
Cindy Le Coeur.
tunasema subscribe Sakata TV.
Bye bye.
Nawashukuru, tunawapenda. Kwa wale tu wanaweza kuwa wamekwazika na maneno yetu wherever, samanini, tunawapenda. Msisahau kusubscribe Sakata TV. Mwah.
Ndo yenye manjonjo na ndo habari ya mjini. Karibu sana.
Asante kwa hayo umewatoa, sina la kuzidisha. Ndio.
Sahau pia mwenye Sakata TV ni mjomba wetu.
Asante sana.
Kama hataki nipemie kasusa.